Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunapata nafasi ya kuendelea kujifunza mambo ya msingi yanayohusu imani yetu. Natumaini kabisa u mzima na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila siku. Hakika Mungu ni mwema. Basi bila kupoteza muda, nipende kualika kwa moyo mkunjufu kupata kujifunza jambo moja muhimu sana ambalo ni la msingi katika imani yetu. Ningependa siku ya leo tujifunze juu ya kitu ambacho kinaitwa basilika. Basilika ni nini ndugu zangu? Bila shaka huenda na wewe ukawa unashangaa kwamba basilika ni nini. Lakini ni wazi utakuwa umewahi kusikia neno hili. Huenda umesha kusikia basilika la Mtakatifu Petro, yaani kwa Kiingereza St. Peter's Basilica. Hili ni jengo kubwa sana ambalo Baba Mtakatifu ulitumia kukutana na mahujaji mbalimbali, na wakati mwingine ulitumia jengo hilo kwa ajili ya maadhimisho makubwa ya imani yetu huko mjini Roma. Sasa tuone kiundani maana ya neno hili basilika. Basilika ni jengo kubwa sana lenye muundo wa pembe nne ama mstatili. Kwa Kiingereza tunasema open square. Pia jengo hili linakuwa na nafasi ya kutosha kwa ndani. Majengo haya yalikuwa maarufu sana huko Ugiriki. Kwa mfano katika mji wa Efes kulikuwapo na basilika lililojulikana kama basilika la Stoa lililojengwa eneo la Areopagus, ambapo shughuli za kiserikali na kibiashara zilifanyika. Kama utakuwa ni mpenzi mzuri wa maneno ya Mungu, kusoma maandiko matakatifu, basi hilo neno Areopagus utakuwa umeshawahi kulisikia. Sehemu hiyo Mtume Paulo aliwahi kupita mahali hapo akifanya utume katika moja ya ziara zake za kiuchungaji. Baadaye majengo haya yalikuja kutumika katika shughuli za kidini. Tunakumbuka ni wazi kwamba katika historia ya kanisa, mwanzoni mwa Ukristo waamini walikuwa wakikutana katika nyumba na kufanya maadhimisho pamoja na kumega mkate kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini tunakumbuka kwamba hapakuwa na maeneo ya wazi ambayo wangeweza kuyatumia kwa sala kama vile hekaluni ama masinagogi, kwani katika masinagogi walikuwa wakifukuzwa. Na hali ilikuwa mbaya zaidi kipindi kile cha madhulumu, kipindi kile cha wafalme wapagani, makaisari wale wapagani ambao waliwatesa na kuwadhulumu Wakristo. Wakristo wa mwanzo walipata shida sana kipindi hicho, na baadhi yao waliweza kusali katika maeneo ambayo yaliitwa makatakombi, maeneo ya makaburi ambayo yalikuwa chini ya ardhi. Sasa haya mabasilika yalianza kujengwa lini? Mabasilika yalianza kujengwa katika karne ya 4, kipindi cha mtawala wa Kirumi aliyeitwa Konstantino. Tena ni wakati ambapo kanisa lilipata uhuru, na hapo ndipo tunaona mabasilika kama basilika la Mtume Petro ambalo kimapokeo linaaminika kwamba lilijengwa na Mfalme Konstantino Mkuu, na basilika la Laterano ndiyo makazi ya Baba Mtakatifu hata hivi leo. Kuna aina ngapi za mabasilika? Kuna aina mbili za mabasilika ambayo ni mabasilika makubwa na mabasilika madogo. Kwa upande wa mabasilika makubwa, Yanapewa hadhi hiyo kutokana na uwepo wa historia ya uwepo wa mitume ama mtume wa Yesu mahali pale, kama aliwahi kuishi, kufanya utume na akafa mahali pale. Tena makanisa haya yanapata heshima ya ukubwa kutokana na uwepo wa kumbukumbu kitamaduni ama kimapokeo, hasa kutokana na historia ya Ukristo katika maeneo hayo. Mfano wa mabasilika makubwa, mfano wa basilika la Laterano, mahali ambapo papa mpya husimikwa, basilika la Mtakatifu Petro pale Roma, kama unavyoona picha ambazo zinapita katika skrini yako ni mfano na baadhi ya mabasilika makubwa ambayo yanafahamika ulimwenguni. Lakini kuna sifa za pekee sana ambazo zinabainisha ama kuainisha kwamba hili ni basilika kubwa, ukiacha hizo ambazo nimezitaja. Kunakuwa na altare maalumu ya Papa. Pia kuna kiti cha enzi cha kipapa. Tena kuna mlango mtakatifu ambao hufunguliwa kipindi cha mwaka mtakatifu. Na pia kunakuwa na bendera nyekundu na kengele ya mkononi ambayo ni kengele ya fedha. Sasa kwa upande wa mabasilika madogo madogo ni makanisa ambayo yanatunikiwa heshima hiyo na Baba Mtakatifu. Kwa mfano, basilika la Msalaba Mtakatifu huko Yerusalemu. Tena liko basilika lingine ambayo inafahamika kama basilika la Helena, na lipo basilika lingine ambayo inafahamika kama basilika la mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo na kadhalika na kadhalika. Lakini hata hapa kwetu Afrika zipo nchi chache zenye mabasilika. Mfano nchi ya Uganda wana basilika lililojengwa kwa heshima ya mashahidi wa Uganda, Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Lakini hata Kenya pia wanalo basilika na nchi zingine. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi. Basi kutokana na masimulizi haya, kama kuna kitu kuelewa vizuri, ni vyema ukaniandikia hapo na mimi nitakujibu. Asante, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Padre Joseph Nkusi, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kutokea hapa Pande Msakuzi. Asante, mpaka wakati mwingine.